Ndugu mtazamaji, hiki kitu ambacho kinaonekana kwenye hii picha hapa juu, kwa wanaume wengi wanapokuwa wanashiriki tendo la ndoa huwa kinawachanganya sana. Wengi wao hushindwa kuelewa. Unapokuwa umekutana na mpenzi wako, mmepanga miadi, mmekutana naye, aidha awe ni mpenzi wako au ni mke wako, wakati wa lile tendo la ndoa, kuna wakati unaweza ukaona discharge za namna hii zinatoka. Sasa kwa wanaume wengi huwa inawapa changamoto kidogo kujua, kwa sababu kuna wengine huichukulia hii kama ni mwanamke amekojoa, mwanamke amefika kileleni, kwa hiyo hiyo anaichukulia kama cream, ile cream ambayo inatoka pale mwanamke anapofika kileleni. Na ni kweli kwamba kuna baadhi ya wanawake ambao anapofika kileleni hutoa ute mzito wa namna hii, inakuwa ni cream ambayo inakuwa ni nzito, inakuwa inatoka kwenye sehemu zake za siri. Na kuna baadhi ya unakuta unapokuwa unakutana ni mwanamke wako, unaweza ukakuta ule uume wako umetapakaa, umebadilika rangi kabisa, imekuwa cream ile imejaa kwenye uume wako. Sasa kwa wanaume wengi huwa wanafurahia kile kitendo, anaona kwamba yes, mke wangu au mwenzangu amefika kileleni. Lakini kitu ambacho pia watu wengi huwa hawakijui ni kwamba inawezekana kabisa kwamba huyu mwanamke akatoa discharge hizi isiashirie kwamba amefika kileleni. Kuna wanawake ambao anakuwa na infection ambazo ni fungal infections ambazo zinapelekea kutoka ute wa namna hiyo. Na mojawapo ya viashiria ambavyo huwa tunasema ni viashiria vya maambukizi ya fungus kwa wanawake huwa ni ute pia ambao unakuwa ni wa namna hiyo. Kwa hiyo unaweza ukakutana na mpenzi wako au ni mke wako na akatoa discharge za namna hiyo, na hiyo wala isiashirie kwamba amefika kileleni au amekojoa, bali ikawa ni kiashiria cha kwamba ana hizo infection ambazo ni infection za fungus. Sasa kuna wanaume wengi sana ambao kwa kutokufikiria au kwa kutokujua wamejikuta wakilamba au wakiweka mdomoni uchafu ule ambao tunasema ni yeast infection, maambukizi ya fungus. Sasa unajikuta kwa kujua au kwa kutokujua, wale wanaume ambao wana tabia za kunyonya sehemu za wanawake, sehemu za siri za wanawake, wakati wanafanya maandalizi unakuta anaingia anaanza kunyonya sehemu za siri za mwanamke. Kuna wanaume wengi sana ambao wamejikuta wakiconsume kiasi kikubwa sana cha infections ambazo ni aina tofauti tofauti ikiwemo hizi za fungus, kwa kufikiri kwamba ni mwanamke pengine anafika kileleni. Kuna wale wengine unakuta mwanamke anapokuwa anakaribia kufika kileleni au akishaanza kuona discharge za namna hiyo, basi anaassume kwamba huyu mwanamke wake she's coming now. Kwa hiyo anaanza, anahamisha kinywa chake maeneo ya chini kule, anaanza kumnyonya mwanamke wake. Sasa hiyo inaweza kuwa kwamba badala ya kwamba unafanya kwa ajili ya kumfurahisha, lakini pia unachukua au unajizolea kiasi kikubwa sana cha maambukizi kwenye kinywa chako. Na haya maambukizi baadaye kwa wanaume tumeshuhudia haya maambukizi yamekuwa ni chanzo cha matatizo mengi tofauti tofauti, ikiwemo matatizo ya saratani ya kinywa, saratani ya koo na matatizo kama hayo. Na ndio maana huwa tunawaasa, mimi wanaume huwa naongea nao sana, nawaambia pamoja na yote ambayo unayafanya, pamoja na kwamba ndio unampenda mke wako, unampenda mpenzi wako, pamoja na kwamba ndio unatamani kumfikisha huyo mwanamke uliye naye, lakini hebu jizuie kutumia kinywa chako, jizuie kutumia kinywa chako kama sehemu ya mchezo ule wa tendo la ndoa. Yaani usitumie kinywa chako, ulimi wako kunyonya sehemu za siri za mwanamke wako, unless Uwe ni mwanamke ambaye yani kama kwamba hauwezi kujizuia kabisa kufanya huo mchezo, basi at least muwe mmepima, ni mke wako, mmepima, umeshajiridhisha kwamba hana sort of infection ambazo yuko nazo. Ingawa pamoja na hayo pia kuna somo ambalo nimeshalizungumzia hapa kwamba anaweza akawa hana infection zozote ambazo anakuletea wewe, lakini wewe kwa kuacha mate yako kwenye zile sehemu za siri za kwake unamtengenezea uwezekano wa kupata matatizo hayo ya fungus. Kwa hiyo ushauri kwa ndugu zangu wanaume, ile krimu ambayo unakuwa unaiona, hebu msipende sana kutumia vinywa vyenu katika kuilamba au kuinyonya ile, kwa sababu inawezekana ikawa ni yote, inawezekana yes ikawa ni krimu ambayo inatokana na mke wako amefika kileleni au amekaribia kufika kileleni, lakini pia inaweza ikamaanisha maambukizi ya infection, fungal infection. Kwa hiyo unapokutana naye ile process ya kuingiza uume wako na kutoa, basi unajikuta zile discharge zimetoka, na unapouingiza kinywani mwako manake umeyaingiza yale maambukizi yake kwenye mwili, kwenye kinywa chako. Tuwe makini sana, hii inaweza ikatuepusha dhidi ya matatizo mbalimbali. Kama hujajiunga na chaneli yetu, basi hebu nakuomba fanya tendo la kiungwana, bonyeza hiyo button hapo imeandikwa subscribe ili ujiunge na chaneli yetu. Naitwa Dr. Beni wa Afya Yako Herbal Clinic. Asanteni.